Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, hope uko sawa, mzima wa afya. Sambamba na hilo, leo nimeleta somo nzuri, somo pendwa, somo adhim. Leo nimekuja kuelezea ni jinsi gani unaweza kuvuta pesa kupitia mchele. Ni jinsi gani una uwezo wa kuvuta pesa kupitia mchele. Yaani usipungukiwe na pesa. Kama unafanya biashara, basi katika biashara yako, yani kutakuwa hakupungui pesa katika draw unayowekea pesa zako. Lakini pia katika pengine kama uko katika nyumba utakuwa huishi na pesa, yani pesa zinakuwa zinakutana. Ni jinsi gani pesa zako zitakuwa zinakutana? Biidhnillah, leo tutembee pamoja inshallah, nitaelezea jinsi gani unaweza ukatengeneza mvuto huu wa pesa kupitia kazi zako mbalimbali inshallah. La kwanza kabisa, mahitaji ambayo utatakana uwe nayo ni mchele kama hivi, upate mchele kama hivi, lakini pia upate container ama glass. Unaona glass yangu ambayo nimewekea maji? Yeah, glass kama hivi. Ukishapata glasi kama hivi sasa utachukua mchele wako, lakini kabla uchukue mchele wako kuna talasimu ambayo kwamba wengi mnaifahamu, Khatamu Suleiman. Khatamu Suleiman. Hii ni talasimu ambayo kwamba ni maarufu. Kama pengine huwezi chora mwenyewe, basi nenda kwa Google, andika Khatamu Suleiman, itakuja screenshot, alafu uende uiframe vizuri uitoe. Ukishaitoa itumie tu kama ilivyo. Chukua marashi ya maybe ya aludi ama chukua marashi ya miski. Ushachukua marashi ya miski, baada ya kuwa ushaitoa sasa kopi, ushaitoa kwa saiba, ipake yale marashi. Ukishamaliza haya, ikalishe, ikunje, uikalishe chini ya hii glass kabisa. Ukishaikalisha chini ya hii glass, utachukua mchele wako utaitia katika glasi yako. Ukishatia katika glasi yako, tena utachukua nini? Kuna hizi pesa. Hizi pesa tunazifahamu, wengi wetu tunazifahamu hizi pesa. Kuna Queen Elizabeth, kuna George V, kuna King George. Yani hizi pesa za zamani hizi. Kuna zile ambazo zina tundu katikati, unaweza pia ukazitumia. Baada ya kuweka mchele wako ndani, tumbukiza hizi pesa. Tumbukiza hizi pesa, kama una 10, una 5, una 20, zote ekapo. Hata kama una pesa hizi shilingi za Kenya za sasa, weka tu, haina shida. Iwe inatumika iwe haitumiki, wewe weka tu. Ukishamaliza kuweka, basi chukua mchele wako uhifadhi mahali ambapo kwamba huo unatunzia pesa. Hata kama una biashara haiko nyumbani, hii hali unaweza ukaweka tu nyumbani. Unaona, pesa yako unaweka hapa, hizi unaweka hapa. So ni kitu ambacho kwamba utakapotengeneza inakuwa huishiwi na kazi, ili mradi tu pesa ziwe zinakutana. Hii njia sisemi kwamba ni lazima ufanye, sitaki mtu a comment vibaya. Wachukue wale ambao wana haja, wale ambao hawana haja waache, sababu wakati wote kuna watu ambao kwamba wamezidi wenzi wao na ufahamu, lakini pia kuna watu ambao kwamba ufahamu wao uko chini. So ukiona kwamba ni shirki, achana nayo. Ukiona kwamba ni kitu ambao kina make sense, wewe chukua. Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah na atakutilia kabuli katika hili, sababu kila jambo hakuna ambaye kwamba anatia taufiki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata hili hakuna sheitani atakayetia taufiki isipokuwa Allah. Kwa hivyo ukishafanya hivi, mchele wa Mwenyezi Mungu, pesa hizi ni tuseme ni baraka za Allah, ni neema miongoni mwa neema za Allah. Kwa haya ni maarifa ya kifalakia. Utakapofanya A, B na C inakuwa sasa inazaa kitu fulani. So utakapofanya hii njia ambayo nimeeleza, mazao yake ni kwamba hautokuwa unapungukiwa na pesa. Kwako pesa zitakuwa zinakutana. Mimi sitaki nizungumze zaidi, kuna episode ambayo kwamba iko mbele yenu tena inshallah nitakuja nitalielezea somo hili hili tena kwa mara ya pili inshallah. Tutosheke na hapo inshallah. Msikose kunifollow, msikose kucomment, lakini pia yeyote ambaye kwamba ana shida fulani anahitaji usaidizi ama ana shida fulani anahitaji somo la kutatua shida yake, inshallah nenda sehemu ya comment, niwekee comment hapo, niambie mimi na shida ABCD, ningeomba somo fulani ulielezee. Nitaeleza public inshallah, nitapost na wengine pia mpate faida inshallah. Wabillahi tawfiq.